Yes bana, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana paki michezo. Shukrani sana kwa yeye ambaye amekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza kuneno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata taarifa zote za michezo na burudani. Kila mahali imekuwa ni Feitoto. Mara Feitoto anahitajika na Mamelodi Sundowns, mara Feitoto anahitajika na Yanga, mara Feitoto anahitajika na Simba. Sasa Feitoto amewekewa ofa ya mkataba mpya mezani na Azam. Ofa hiyo ni ya mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 700 kama sign on fee, mshahara shilingi milioni 35 kwa mwezi na ubalozi wa Azam Pesa. Fei akikubali kusaini mkataba huo ataendelea kubaki Azam kwa miaka mingine mitatu na nusu, kwani hivi sasa amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu na Azam. Aidha, mkataba huo mpya una vipengele vya kuvunjwa kwa shilingi dola milioni 2 sana shilingi bilioni 5 milioni 450 kwa timu yoyote inayomhitaji Feisal Salum Abdallah. Hata hivyo, viongozi wa Simba wanaendelea kumpush kwa nguvu ili kumnasa kiungo huyo wa Tanzania mwishoni mwa msimu huu. Feisal Salum Abdallah kuweza kutoka katika klabu yekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Feisal Salum bana, tashwishi kweli, lakini tukumbuke mwanzoni Feisal alikuwa anataka alipwe milioni 80 ili aweze kusalia katika klabu ya wekundu ya Azam FC. Kwa hiyo kama Azam wakishinda, maana Azam amemwambia watamlipa shilingi milioni 35, na ukizingatia Fei sasa hivi analipwa milioni 23 kwa mwezi. Kwa hiyo kama ikitokea hiyo, sidhani kama Feisal Salum Abdallah atakubali. Labda tutaona, lakini opportunity kubwa ya kwenda katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba iko 50, kubaki Azam iko tuseme kubaki Azam iko 30, kwenda Yanga iko 20. Kwa hiyo ni hayo tu kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Feitoto.